Jaribu lolote isikuondoe kwa Yesu, matatizo yoyote yasikuondoe. Simama na Mungu, simama na Mungu, simama na Bwana. Mwangalie Bwana majeshi aliye hai. Yeye ndiye nyota ya asubuhi, yeye ndiye alama ya kiyama. Akitokea hayo, akitokea yeye, ulimwengu umekwisha. Katika jina la Yesu. Yupo anakuja, Yesu anakuja kuokoa watu wake. Yesu anakuja kuwaondoa watu kwenye matatizo, kwenye msukosuko. Umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inua macho yako mbinguni, ona wema wa Bwana, ona fadhili za Bwana, ona uzuri wa Bwana, ona furaha ya Bwana, ona tegemeo. Yesu anakutegemea, Yesu anakutegemea, Yesu anakutegemea, Yesu anakuamini. Yesu, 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 Yesu ni ngao, ni jibu. Yesu, Yesu ni mwamba imara, ni ngome imara. Hayakaraka. Kama sio Bwana maadui wangetumaliza. Kama sio Bwana majeshi angetumeza. Kama sio Bwana, kama sio Bwana ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Kama sio Bwana ungekuwa wapi? Mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yupo, mtetezi wetu yupo, anaweza, anatenda. Oh! Rikakakaka, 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 rikakakaka. Simama hapo ulipo, simama juu, simama juu. Ninapotaja jambo la tatu, kwa nini amekulinda? Kwa nini amekulinda? Jambo la kwanza ni kwa ajili ya, kwa sababu ya ajili ya pendo lake, kwa ajili ya pendo lake. Jambo la pili ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa nini anakulinda? Kwa ajili ya utukufu wake. Jambo la tatu ni kwa ajili ya maono. Sema maono, sema maono, maono, sema maono. Maono ni ile kazi ambayo Mungu ametupa, ile kazi ya huduma, ile kazi ya wajibu, ile kazi ya utumishi, ile kazi ya utumishi ndiyo maono yetu. Hayo, kwa ajili ya hayo maono lazima wewe ulindwe. Kwa ajili ya hayo maono lazima wewe ulindwe. Kwa ajili ya hayo maono GMC lazima tulindwe. Kwa ajili ya kazi ya maono ya mahali hapa tunahitaji kujenga jengo, tunahitaji kumaliza kifusi, tunahitaji kuifanya kazi ya Bwana kuliko vingine vyovyote. Kwa hiyo kwa ajili ya hayo maono lazima ulinzi wa Bwana uwepo ndani yetu. Hebu kimbia madhabahuni, kimbia madhabahuni, kimbia madhabahuni, kimbia madhabahuni, kimbia. Hebu tuombe kwa ajili ya maono, kwa ajili ya maono, maono yetu, maono yetu, maono ya kazi yetu, kwa ajili ya maono yako, maono yako, maono yako, maono. Usikate tamaa, Bwana anakuamini katika maono. Maono ambayo Mungu amekupa lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie kwa ajili ya maono. Ayubu, chukua maiki, Mwinjilisti, chukua maiki kwa ajili ya maono. Maono tunayo, hebu twende mbele za Bwana, peleka maono, peleka maono ya kazi ya Bwana. Mwambie Bwana, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, anza kuomba, anza kuomba, ombea maono, ombea maono, ombea maono. Rikakaka, rikakaka. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukapiga magoti, piga magoti mbele za Bwana, Inawezekana kuna Washami wamekuja kukuzingira, wamezingira nyumba yako kuleta magonjwa. Washami wamezunguka, roho chafu, nguvu za kipepo zimezunguka maisha yako. Leo tunawashia moto. Tuna majeshi ya Bwana, tuna majeshi ya Bwana, tuna majeshi ya Bwana. Wale wanaotisha uhai wako, wanaotisha usalama wa maisha yako, leo katika jina la Yesu anza kupambana nao, hata wapige na Bwana. Nasema wapige na Bwana. Ninaachilia moto waliozunguka maisha yako. Washami, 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 nasema leo wapigwe, nasema leo wapigwe. Hao Washami, Washami, Washami
Waliozunguka maisha yako leo wapigwe. Kila Washami waliozunguka kwenye maisha yako, kila Washami waliozunguka maisha yako wanapigwa.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Kila Washami waliozunguka leo wanapigwa.
Waliosimama kwa jina la Yesu wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo.
Kila Washami waliozunguka uchumi wako, kila Washami waliozunguka maisha yako wanapigwa.
Waliosimama kushikilia maisha yako, hawashami wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo.
Kwenye ukoma, kwenye ukoma, kwenye
Waliotesa maisha yako wanapigwa leo, waliosimama kukuziaki wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo.
kwenye upande wako kwenye upande wako wakulegea, usiogope, watakulegea, usiogope,
Yuko Mungu mwenyewe, yuko ameshuka sasa, yuko ameshuka sasa. Hawapigi hao, hawapigi wao, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanakwenda kupigwa sasa, wanapigwa sasa. Hao adui zako wanapigwa sasa, hao Washami wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa kwa jina la Yesu, wapigwe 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 kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Waliosimama kwenye maisha yako, waliosimama kukupiga, waliosimama kukuumiza, kwa jina la Yesu leo wapigwe, leo wapigwe, leo wapigwe, leo wapigwe, leo wapigwe, leo wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Simama juu. Njoo hapa, omba na huyu dada, omba na huyu dada, mchungaji njoo, rikakakakakaka, rikakaka, wazee wa kanisa watapita, weka mikono juu ya hao watu walioshikana, rikakaka, omba na jirani yako, mgeukie mwenzio, kumbatia, mkumbatie katika jina la Yesu. Rikakaka, kusomea, nenda kwa yule dada pale, nenda kwa Ana pale, rika wawili wawili, hata kama kuna pepo, kuna magonjwa, kuna ukimwi, kuna uchawi, kuna